Ya juzi aliokuwa haya. Kwa nini Mbowe alifanya maandamano? Wale waliopotelewa na watu wao, wale waliofiwa na watu wao. Cha ajabu ilikuwa wende kwa Samia, hawakwenda kwa Samia, wamekuja kwa Freeman Mbowe, wakaambia Mheshimiwa Mbowe tusaidie. Basi Mheshimiwa Mbowe, saa nitafanya press, nitafanya shafahamu, kwa sababu Watanzania wote imani yao ishawajenga kwamba hawana imani na CCM, imani yao ipo kwa Chadema. Sasa Freeman Mbowe akafanya press conference na wakaita wote wale baadhi ya watu waliofiwa na watoto wao, waliopotea watoto wao, wakaja wakaeleza masikitiko yao, wanalia machozi. Freeman Mbowe ni binadamu, sio robot yule. Akapata hisia kali, akasema bwana, kama ni hivyo basi siku tarehe 23 tutafanya maandamano ya amani ya ili kupaza sauti wa Tanzania wote wajue na dunia ijue. Oh, mnataka kutupindua. Oh, mnataka kufanya mapinduzi. Mpinduliwe na nani nyie? Nani atakupindueni? Hivi hivi Freeman Mbowe kenda pale kwenye maandamano peke yake, mara kafuatia wife wake, mara kafuatia mtoto wake wa kike tena, mwali mzima. Hivi kwenye kupindua serikali mtu anakwenda na mkewe na mtoto wake? Ule ni ushujaa wa kupitiliza alionyesha Mbowe. Kwa hivyo tumpongezeni sana mwenyekiti wetu Mbowe kwa ushujaa kama ule. Na tuipongeze familia yake kwa kumpa full support Mheshimiwa Mbowe. Hongera sana Mheshimiwa Mbowe, saluti kwako Mheshimiwa Mbowe. Tafahamu. Sasa hapo ndo unajua kwamba Watanzania wote kilio chao wanaililia Chadema. Shafahamu? Chadema ndio chama pekee yake kinaweza kuwakomboa maskini na wanyonge wasiokuwa na sauti wa kuwasemea ni Chadema. Jambo la kwanza, Mama Samia, shirikiana na Hussein Mwinyi. Wewe ni Muislamu, Hussein Mwinyi ni Muislamu, Wazanzibari sote ni Waislamu, asilimia 98. Sawa? Jambo la kwanza ni kuwapatia ajira vijana wa Kizanzibari. Wazanzibari wapo karibu watu milioni 2, zaidi ya milioni 1 ni vijana wa Kizanzibari hawana ajira. Jambo la kwanza, Hussein Mwinyi, kama we kweli ni rais wa Zanzibar, wapatie vijana. Nitakuonesha njia ya kupatia vijana ajira wa Kizanzibari. Mwaka mmoja ufiki, watoto wote milioni watapata ajira. Sasa hivi Zanzibar jiunganisheni na OIC. Nyerere hayupo, tuko peke yetu sasa hivi, tuko wenyewe, tuko Waislamu watupu sasa hivi. Hapa ndo pa kuchomoka, hapa ndo pa kujiunga na OIC. Sawa, asija kaja mwingine huko mbele safari kaja kwa balaa tena. Hapa tuko Waislamu watupu. Kikwete pale, Kassim Majaliwa pale, Alhaji Samia pale, waziri wa mambo ya nchi za nje Mahmoud Thabit Kombo Muislamu, waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni Muislamu, rais wa Zanzibar Muislamu. Hapo ndo pa kujiunga na OIC. Msichelewe, fanyeni haraka kabla hajaja rais mwingine Mkristo. Sasa hilo hulifanyi, hilo hulifanyi. La kwanza. La pili, Baba Samia, kati walikuwa makamu wa rais, marais wote huko nyuma, huyu Kikwete, Mkapa, Magufuli, sio Wazanzibari tutaka tujenge bandari kubwa katika visiwa vyote duniani. Mambo ya utajiri wa kisiwa ni kuwa na bandari kubwa, tujengee bandari kubwa. Miaka minne hujasaini kujengewa bandari kubwa ya Zanzibari, unatuletea punda milia. Wewe unatuonaje sisi? Kama we kweli una imani na Zanzibar na una imani na uchumi wa Zanzibar, ukasha kuunganisha Zanzibar na OIC, jenga, tia saini tu pale, bandari kubwa mpiga duri ianze kujengwa sasa hivi.
Nachojua kwamba sisi sote ni wamoja. Ukiangalia maandiko ya Mungu yanasema kwamba dini safi ni nini? Kuwatazama wajane katika shida zao na kuangalia yatima. Biblia inasema katika Isaya 1:17 inasema, nendeni mkajifunze maneno, jifunzeni kutenda wema, takeni hukumu na haki. Maana yake mtu anahitaji kuishi kwa haki, awe na chake bila kunyang'anya cha mwenzake. Yaani asiishi kichwani kwa mwenzake, aishi sawa na urefu wa kamba yake, sio kwa uonezi wa kuonea. Una ufanisi kiwango gani? Akili zako zinakutuma kufanya kazi kwa kiwango gani? Tena kazi halali, sio kazi haramu. Sasa hii ya kwamba hebu unaona Waziri Masauni Muislamu, Rais Samia Muislamu, alikuwepo Kikwete Muislamu, alikuwepo sijui nani Muislamu, Mwinyi alikuwepo sijui nani. Sasa si malizia tu, malizia. Sasa sijui amalizie nini, mie huko mbele sijui.
Ila nilikuwa nakuleta kwenye dini ya aina moja, dini ambayo itatazama yaliyo mema, itafikiri kufanya yaliyo mema. Hiyo dini tu ndo muhimu kuliko dini ya aina yoyote. Wenenda umeweka Biblia kwa pani, nenda kasujudu, kaanguke na kuanguka, lakini alimadam tu hautakuwa na huruma kwenye moyo wako, hiyo dini yako ni feki. Lakini kama dini yako itafanya uwe na moyo wa huruma dhidi ya mtu mwingine, usiue, usizini, usiibe, yani yote hayo ni kumfanyia mtu mwingine vibaya. Ikiwa utashika yote hayo, basi mimi nikwambie kwamba dini yako ni safi, sio mimi nakupasisha, ndivyo inavyotakiwa utu uwe. Mungu angetamani sana watu tujiitao ni watu wa Mungu tusimame kwenye msimamo mmoja, kupinga dhuluma, kupinga ukabila, kupinga udini, kupinga vyote. Tujue jambo moja, tutakaa kwenda kutokeza ni eneo moja tu, tutatokeza eneo la wema. Umuwazie mwenzako jambo lililo jema bila kumfikiria vibaya. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utafakari uzuri wake, nitafakari kumtendea mwingine vema, nifikiri namna gani nitamfanyia mwingine vizuri. Nje ya hapo sitaweza fika kokote, wala sitafika mahali popote.